Tarehe 28 mwezi huu wa saba tutakuwa tunaadhimisha siku ya homa ya ini duniani, Hepatitis B Day. Ni siku ambayo tunakumbuka na kuhimiza jamii kuhusu maambukizo ya homa ya ini, yani hepatitis. Mwaka huu ni tarehe 28, itakuwa siku ya Jumapili, lakini kwa hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Bugando tutaiadhimisha siku ya Jumatatu tarehe 29, ambapo tutakuwa na huduma za upimaji, ushauri na elimu zaidi kuhusu changamoto hii ya homa ya ini. Dhima ya mwaka huu ni inasema kwamba ni wakati wa kuchukua hatua. Katika Kiingereza tunasema kwamba it's time for action. Ni hatua ambazo tunalenga katika kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo hili kama jinsi ambavyo ilikuwa imesemwa kwenye mkutano wa shirika la kimataifa la UN mwaka 2016. Tuliweka malengo kwamba itakapofika mwaka 2030 basi tatizo hili tuwe tumelimaliza hapa duniani. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaita wananchi wote kwa ujumla kuweza kufika hapa kwetu kusudi waweze kufahamu zaidi juu ya tatizo la homa ya ini, lakini pia watapata nafasi ya kupimwa kuhusu changamoto ya homa ya ini na kupata elimu. Homa ya ini ni maambukizo ya virusi. Awali ya yote niseme kwamba homa ya ini tuna aina karibu tano, lakini zile ambazo ni za muhimu ambazo tunapambana nazo zaidi ambazo tunapenda kuielimisha jamii ni hepatitis B na hepatitis C, kwa sababu ni hizi ambazo zinatuletea shida na mwisho wa siku tunapata saratani ya ini. Kwa hiyo zipo aina nyingine, kuna hepatitis A, kuna hepatitis D na hepatitis D. Hizi B na C tunazitilia mkazo kwa sababu mwisho wa siku hizi zinaenda kuleta saratani ya ini. Na hizi zote mfano hii hepatitis A na C na D, hizi tunasema ni RNA virus, lakini hiyo E ni hepatitis yenyewe ni DNA virus. Uzuri wa hii hepatitis B ni kwamba kama tukigundua mtu hanayo anaweza akapata chanjo na hivyo tukawa tunaepuka kupata zile changamoto za kuja kupata saratani ya homa ya ini. Hepatitis B ni maambukizo ya virusi. Ni maambukizo ya virusi kama ilivyo virusi vya HIV. Ni maambukizo ambayo yanatokea kwenye damu ambayo yanaenezwa kwa njia mbalimbali. Kama jinsi awali tulivyokuwa tukitoa elimu kuhusu ugonjwa wa ukimwi na hepatitis B, maambukizo yake yanafuata mkondo huo. Ni kugusana majimaji yanayotoka kwenye mwili wa binadamu pamoja na kuchangia vitu vya ncha kali, lakini pia kama kumekuwa na changamoto, mfano kama wale watu wanaotumia madawa ya kulevya, kujichoma, basi kuchangia zile mabomba ya sindano inaweza ikawa inaleta changamoto ya homa ya ini. Kwa hiyo ni maambukizo ambayo kama mtu akifahamu, akijua namna ya kujikinga na akapata chanjo, basi anaweza kuwa salama. Ugonjwa huu unavyoendelezwa ni pia kwa njia ya kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ameathiriwa na homa ya ini. Lakini pia kuna watoto wanaweza wakapata, kama mama anaweza akawa na tatizo hilo wakati wa uzazi, anaweza akamwambukiza mtoto. Lakini tumezungumzia pia kwamba kama kuna mtu mwingine ana hiyo changamoto, pengine ana majeraha, kishika majimaji yanayotoka mwilini, iwe ni damu au majimaji mengine, inaweza ikaeneza pia hiyo homa ya ini. Tunaweka nguvu kubwa zaidi kwa sababu huu ugonjwa ulikuwepo siku nyingi, lakini miaka ya hivi karibuni tumeona maambukizo kuongezeka zaidi kuliko kawaida, na hiyo inatusukuma sisi tuweze kuchukua hatua, kwa sababu hospitalini, mfano kama kwetu kwenye kitengo cha magonjwa ya mfumo wa chakula, tunakutana na watu wengi kuanzia wenye umri mdogo, vijana wanakuja na saratani ya ini na pengine labda hatumii pombe au labda vitu vingine. Kwa hiyo imetufanya tuweze kufungua sasa kusudi tuweze kuelimisha watu, tuweze kuona namna ya kulipunguza. Lakini pia kwenye UN Charter pia wamezungumzia juu ya homa ya ini kwamba tunatakiwa tuelimishe na kujitahidi kuondoa maambukizo ifikapo 2030. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ni wajumbe wa shirika la Umoja wa Kimataifa, na sisi tunaendeleza hizo juhudi Kupunguza hayo maambukizo kwa kuelimisha, kutoa chanjo na kwa wale walioathirika tayari kuweza kuwaweka kwenye utaratibu rasmi wa kimatibabu. Hatari ipo. Kwa mfano watu wanaotengeneza kucha, tuzungumzie mitaani, anapita mtu anatengeneza kucha, amemtengeneza huyu na akaenda kwa mtu mwingine, kama usafi haujazingatiwa kuna hatari kubwa ya kuambukizwa. Kwenye saluni wanaotengeneza nywele, wanaotengeneza kucha na penyewe, kama tusipozingatia usafi, basi kuna nafasi ya kuweza kuambukizwa. Pale ambapo unakuta mhusika aliyetangulia amejeruhiwa akatoa damu, alafu ikawa haujafanyika usafi, basi anaweza akamwambukiza mtu anayefuata kutumia hivyo vyombo. Tatizo ni kubwa. Nianzie katika ulimwengu ambapo tuna watu zaidi ya milioni 296 wanaishi na changamoto ya homa ya ini hepatitis B, na kama milioni 58 wao wana hiyo hepatitis C. Milioni 1.5 au wana homa ya ini ambao wanagundulika au ni wapi ambao wamegundulika kwa takwimu tulizonazo za 2019. Lakini tuna zaidi ya watu 3,600 wanakufa kila mwaka kwa sababu ya hii changamoto ambayo inapelekea ini kushindwa kufanya kazi na wengine wanapata saratani ya homa ya ini. Kwenye bara la Afrika tunaambiwa kwamba karibu watu milioni 60 wanaishi na hii changamoto, na kwenye jamii ni karibu 6.1% ya watu wanaishi na hiyo changamoto. Kusini mwa jangwa la Sahara maambukizo yamefika kama kati ya 5% hadi 7% kwenye homa ya ini hepatitis B. Kwa hapa kwetu sasa, kwa takwimu tulizonazo za 2023 tatizo linaonekana Watanzania karibu 3.5% wana changamoto ya homa ya ini hepatitis B, na 0.2% wao wana homa ya ini ile nyingine hepatitis C. Na takwimu hizi tumezipata kulingana na taarifa tunazozipata kwa wachangiaji damu, labda wale watu wanaoenda kwenye kusafisha figo, pamoja na wale ambao wanajiunga labda kwenye kliniki zetu za maambukizo ya VVU, kwamba ni lazima wapimwe, na kule kwenye kliniki za wazazi. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba tatizo hata kwetu linaongezeka. Kwa Tanzania bado hatuna taarifa ambazo zimekamilika, bado tupo kwenye huo mchakato, lakini tunaweza tu tukakadiria kwamba na sisi kama maambukizo yapo kwenye hizo 3%, pengine 1% tunaweza tukawa wanapoteza maisha kwa hiyo changamoto, lakini bado hatuna takwimu ambazo tumezipata. Bado kuna tafiti nyingi tunaendelea nazo ambazo nafikiri tutakapokamilika tutakuwa na taarifa rasmi ambazo zitatueleza vifo vinakuwa ni kiasi gani. Mtu anapopata maambukizo, hatua ya awali kwanza anaweza asiwe na dalili yoyote, lakini kadiri inavyoenda anavyoendelea kuathirika, anaweza akapata dalili chache zikaanza kusikia mwili kuchoka, wengine wanapata macho yanakuwa ya njano, ikianza kuathiri sasa ini, wengine tumbo litajaa maji na baadaye atakuwa amepata saratani ile ya ini. Kwa hiyo mwanzoni kabisa tuna watu wengi ambao wanatembea unakuta hana dalili yoyote. Watu wote wanaweza kupata hiyo changamoto, lakini sasa tunaona kwamba umri kuanzia miaka 20 kwenda hadi miaka 60, hapo ndipo tuna watu wengi, lakini ni ugonjwa ambao haubagui umri. Watoto wanaweza wakapata, watu wazima na hata wazee wanaweza wakapata kama watakuwa hawaja.